Mchungaji kiongozi Valentine Mbuke. Basi usiache kuwa pamoja nasi tukaweze kubarikiwa kabisa kwa neno la Mungu, waimbaji mbalimbali, na Mungu atakubariki. Utakuwa pamoja nami Barbara Santana, lakini vile vile waandaji wa kipindi hiki Nanga pamoja na Makuliga. Usikae mbali nasi, tutaonana tena baada ya ibada. Mungu akubariki sana.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua Yesu peke yake,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua Yesu peke yake, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua Yesu peke yake, aliyetuokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
aliye mwamba,
aliyeniokoa.
Tucheze
kama wazee wa zamani, fanya namna hii. Nenda tu. Haleluya, haleluya. Wenye shuhuda wanyoshe mikono namna hii. Wanajua kwamba hapo ulipo ni Yesu tu ndo amekufikisha. Thamani ya maisha yako ni Bwana Yesu tu. Amenikomboa, ameniweka huru, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ameniponya, ameniweka huru, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua huyu Yesu
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua Yesu peke yake,
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tunamwambia aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Weka mkono namna hii, tunamnyoshea yeye tu. Ni Bwana Yesu aliyekuokoa,
aliyeniokoa
ni Bwana Yesu aliyekukomboa, aliyenikomboa. Mwambie jirani yako, aliyeniokoa. Ninaimba kwa furaha, ninamshangilia yeye, nina ushuhuda. Aliyenikomboa, aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Nimewekwa huru,
Sifa zake, taja ukuu wake.
May you mention his praises,
Ni Mungu tuliyemchagua ya kwamba tutamwabudu yeye peke yake, ya kwamba tutamtumikia yeye peke yake.
that we will worship him alone, that we will bow before him alone.
Sifa zote hizi ni zako Bwana,
All the praises are for you, Lord.
utukufu wote ni wako.
All the glory is yours, O Lord.
Wewe ni Mungu tuliyekuchagua,
You are God whom we have chosen,
tutakuabudu peke yako
that we will worship you alone
na tutakutumikia peke yako.
and we will serve you alone.
Receive our worship this morning.
Pokea ibada yetu asubuhi ya leo.
Receive our praise this morning.
Pokea sifa zetu, e Bwana.
Receive our honor this morning.
Pokea utukufu wote, e Bwana.
We love to praise you.
Tunakupenda na tunakusifu.
We love to magnify your holy name.
Tunakupenda na tunalitukuza jina lako.
We are saying thank you for who you are
Tunasema asante kwa vile ulivyo na kwa kile ambacho umefanya.
and for what you have done for us. We love you.
Tunakupenda.
We love you.
Tunakupenda.
We praise you. Kwa heshima ya ibada hii unaweza ukasimama
May you stand up
kwa umeinua mkono wako wa matoleo yako mbele za Bwana.
while you lift your hand, which you hold of your offering,
Aina yoyote ya sadaka ambayo umekuja nayo.
any kind of offering that you have come with.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
tukiwa katika hali yetu ya ibada,
when we are here in this service, when we are here in this,
tukiwa katika hali yetu ya utii, tunaungana na mtumishi wako Daudi aliyesema hata kutolea kitu ambacho hakijamgharimu. Watu hawa wameshika sadaka. Sadaka hii ni uhai wao, ni maisha yao, ni damu zao. Na Bwana, wanakwenda kuweka uhai huu katika vikapu hivi kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba Bwana, utakabali sadaka hizi zinazoletwa kutoka katika mikono ya watumishi wako, ukamkumbuke kila mmoja katika hali yake. Kila neno litakalokuwa likitoka hapa madhabahuni likalete mapinduzi na uponyaji, ili ya kwamba siku moja Bwana akaone thamani ya utoaji wake atakapokuwa amefika kwako, akipewa ile taji isiyoharibika. Zaidi sana yaponye na yahifadhi maisha yake kwa sadaka hii. Umkumbuke pale ambapo najua haendi kama unavyomwagiza. Zaidi sana bariki vyanzo vyake vyote vya mapato haya. Yabariki matoleo haya yakaweze kuifanya kazi iliyokusudiwa katika hema yako. Ni katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba tushukuru. Wote tuseme amen.
amen.
Amen. Tunaweza tukakaa.
So you may be seated.
Kwaya ambayo iko zamu leo ni kwaya ya Ebeneza, watakuwa wanaimba.
Twamtaka Bwana na nguvu zake, twautafuta uso wake daima.
na nguvu tafuta Wana wa Mungu ya Mungu naye aturudia watoto wake.
Mwana wa Mungu, twamrudia Mungu, naye aturudia watoto wake.
Twamtaka Bwana, twamtaka Bwana, twautafuta.
Twamtaka Bwana na nguvu zake, twautafuta uso wake daima.
Tumetofautishwa
Tumetofautishwa na dunia, tumetofautishwa na ulimwengu.
na dunia, tumetofautishwa na ulimwengu, ametufanya nuru,
Ametufanya nuru ya ulimwengu, ametufanya moto usiozimika.
nuru ya ulimwengu, ametufanya moto, moto usiozimika. Bwana wa Mungu twamrudia Mungu, naye aturudia watoto wake.
Mwana wa Mungu, twamrudia Mungu, naye aturudia watoto wake.
Twamtaka Bwana na nguvu zake, twautafuta.
Twamtaka Bwana na nguvu zake, twautafuta uso wake daima.
Tumetofautishwa na dunia,
Tumetofautishwa na dunia, tumetofautishwa na ulimwengu.
tumetofautishwa na ulimwengu, ametufanya nuru,
Ametufanya nuru ya ulimwengu, ametufanya moto
nuru ya ulimwengu, ametufanya moto, huo moto usio
usiozimika.
moto umewaka, moto usiozimika, moto wa Roho wa Bwana twamtaka,
Moto umewaka, moto usiozimika, moto wa Bwana, twamtaka Bwana na nguvu zake.
moto umewaka, moto usiozimika, moto wa Roho wa Bwana twamtaka,
Moto umewaka, moto usiozimika, moto wa Bwana, twamtaka Bwana na nguvu zake.
kama kichaka kipindi, moto usiozimika, moto.
Kama kichaka kipindi cha Musa, moto usiozimika.
Na maono makubwa sana kwa wale vijana,
And our church have a great vision about youth.
na tunamshukuru Mungu, maono haya yamekuwa na matokeo katika nchi nzima.
And we thank God that this vision have been an impact nationwide.
Vijana wengi ambao wamekuwa wakitoka BMCC wamekuwa barua njema,
Most of the young men who come from the BMCC, they're being a good letter.
si katika kiroho tu, lakini katika nyanja zingine za uchumi.
Not only spiritually, but also in other areas of economies.
Na kanisa hili limekuwa ni miongoni mwa makanisa ambayo yanatoa maelekezo
And this church have been among the churches which gives the directions.
na kwa msingi wa neno la Mungu,
And in the basics of the Word of God,
kama Biblia inavyosema, jinsi gani kijana aweze kuisafisha njia yake.
as the Bible tells us how the young man can cleanse up his way, his path.
Na unajua vijana ni kama watu ambao wamepigiwa filimbi alafu waanze kukimbia, kila mtu awai kitu fulani.
It's like the young man is like a people who has been whistled so that they can run to take something.
Jinsi gani aweze kuisafisha njia yake
How they can clean their path
kwa habari ya afya yake ya kimaadili, kwa habari ya uchumi ambao anaukimbilia,
about their ethics, about the economics of which is running toward, but as well about,
lakini kwa habari ya mahusiano na hata kuanza kupata mwenzi wake wa maisha,
and also about the relationship and how to get his partner,
kwa habari ya elimu nyingine ya juu ambayo anataka iende,
about other higher education,
kwa habari ya kiroho chake na utumishi.
about spirituals and ministerial lives.
Mungu ni smart kuliko miungu mingine yote,
God is so smart than all other gods.
na alitumia neno moja
And he used only one word
kwa neno lake tu, kushika, kulitunza na kulifanya neno lake.
for his word. Just to grab and keep it and just do it.
Na Mungu akasema umkumbuke yeye katika siku za ujana wako.
And the Lord said that remember him in your youth days.
Na namshukuru Mungu wale vijana ambao wamekuwa tayari
And I thank God, those young men who have been ready just to go accordingly, just to go as the leaders ordered them.
kwenda katika maelekezo, kwenda katika maongozi, wamekuwa ni vijana ambao Bwana anawatumia sana katika siku za leo.
They have been young men of which the Lord is using them abundantly.
Maana tunaishi katika siku ambazo wamesema wataona maono,
Because we are living in the days that the Lord said that they will see the visions.
na ni maono ya kazi ya Mungu, maono ya kuleta mapinduzi duniani, maono ya kuleta amani, kwa sababu Bwana amewekeza nguvu hizo ndani yao,
And those are the vision of the work of God. And those are the vision for the revolution. Those are the vision for peace. Because the Lord has put that power in them.
na tunaona hivi vitu vinatokea, na tunamshukuru Mungu Katika juma hili vimekuwa vikiondolewa vile ambavyo vilikuwa ni dhaifu.
And we see those things happening. And we thank God. In this week, all those weeks have been removed.
Mambo manyonge ambayo vijana wamejikuta wanatumia muda
Those weak things that the young men found themselves using their times, that's to destroy their minds, that's to destroy their flesh, to destroy their minds and understandings, that they cannot think well.
ambao yamekuwa yakiharibu akili zao, yakiharibu miili yao, yakiharibu hata ufahamu wao. Wanajikuta kwamba hawawezi kuwaza vizuri. Juma hili tumekuwa na uwekezaji mkubwa sana kuirudisha akili, mawazo katika njia sahihi,
That's this week we have been a very good investment. Just to bring back the mind and in a correct way.
na tunatarajia mapinduzi makubwa sana.
And we expect the great revolution from here.
Tunatarajia mapinduzi makubwa sana.
We expect the great revolution from here.
Kama ambavyo tunasema hii ni weekend challenge.
As how we say that this is a weekend challenge.
Surely God has challenged us in a very mighty way.
Kwa hakika Mungu ametupa changamoto kwa namna ya ukuu sana.
Na huu uwezo wa Mungu ambao tumeuona ni mabadiliko ambayo yanakwenda kusambaa katika familia zetu.
And this is the great way of God we have seen. That's all the things that are going to be spread in our families.
Vijana wanakwenda kuinuka na kuwaheshimu wazazi wao, walezi wao, waliowaajiri, na kuwa na uadilifu katika lolote ambalo kijana atapewa kufanya.
And the young men are going to rise and respect their parents. And those people who have employed them. And to have the ethics, the manner. And all the things that the young men will be given to do.
Na kwa namna hiyo tunakwenda kuwa na taifa lenye afya, taifa lenye adabu, ambalo litatamkwa kwa sifa njema, kwa sababu neno la Mungu limerekebisha.
And in that way, we are going to have the great nations. The nation which is of which to be proclaimed in a good way. That's because the word of God has been spread.
Mungu ni wa pekee sana.
God is so peculiar.
Kweli Mungu ni wa pekee.
Our God is so special.
Na tunamshukuru Mungu kwa nguvu hizi ambazo ameziweka kwa vijana.
And we thank God. In his power he has invested to this young man.
Na wakati huu mtumishi wa Mungu Bwana Raphael Barnes,
In this time, the man of God, our brother Raphael Banzi,
nichukue nafasi hii
and I would like to take this opportunity to invite him.
kuweza kumkaribisha.
Let's pray. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu.
Thank you, Father, for this wonderful time.
Litume neno lako leo tena kuponya na kuokoa.
Send your word today again to heal and save.
Maneno yako ni roho tena ni uzima.
Your words is a spirit and surely life.
Maneno yatokayo kinywani mwako kamwe hayatarudi bure.
The words coming about your mouth, they will never come back in vain.
Umesema mwenyewe, umeliangalia neno lako ili ulitimize.
You have said by yourself that you have beholden your word so that you can fulfill it.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, maana utabariki kila anayesikia.
Thank you for this morning. For you will bless everyone who is here.
Na neno hili Bwana limpe hatua moja zaidi kila mmoja anayesikia, katika jina la Yesu, amen.
And this word, O Lord, give him all another step more. Everyone who is listening. In Jesus' name. Amen.
Safina, Mungu akubariki.
Safina, God bless you.
Mungu amenipa shavu kupitia yeye.
God has given me a deal through her.
Asingenitaja nisingekuwa hapa.
If she wouldn't mention me, then I wouldn't be here.
Ni vizuri kutajana. Amen.
Now it's just mentioning someone.
It's good to appreciate karama na kipawa cha mwingine.
Ni vizuri kumtambua mtu. The gifts and the gift of other people.
Amen.
Amen.
Wale mtakuwa jioni nitaongea sana. Leo ni ibada, naongea kidogo tu.
So in evening I will speak a lot, but today, this morning,
One of the things nitaongea jioni ni kuhusu fursa.
one of the things I will speak in the evening is about the opportunity.
Mungu anatumia fursa kuinua na kubariki watu.
The Lord used the opportunity to raise someone.
Na tatizo kubwa la watu ni mambo mawili tu: uwezo wa kuitambua fursa na uwezo wa kuitumia.
And one of the biggest problem to people is only two things. The ability to recognize the opportunity, the ability to use and fulfill it.
Moja ya fursa Mungu ameweka kwenye maisha yako ni hao watu wanaokuzunguka.
One of the opportunities the Lord has put in your life are those people surrounding you.
Unafanya nini na hao wanaokuzunguka?
What are you doing about the people?
Huwezi jua nani atakutaja mahali kesho.
You will never know who will just mention you, your name somewhere else.
Ungekuwa na heri ungeishi kwa adabu.
If you live in a disciplined way.
Nimekumegea ya jioni.
I've just said something for the evening.
Lakini ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo,
But the message the Lord has put in my heart
funguo za kuachilia kibali cha Mungu kwenye maisha yako.
is a keys to unlock God's favor in your life.
Funguo za kuachilia kibali cha Mungu kwenye maisha yako.
The keys to unlock God's favor in your life.
Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 12 mstari wa 26,
In the book of John, in that verse 12, and that verse 26,
Yesu anaongea anasema, mtu nitumikia na anifuate.
Jesus speaks and says, if someone saves me, he should follow me.
Mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Where I am is where my servant will be.
Mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu.
If someone saves me, my Father in heaven, he will respect him.
Kumbe kuna watu ambao Mungu anawaheshimu.
There is the people which God respects them.
Kumbe kuna vitu vinaweza fanya Mungu amheshimu mwanadamu.
So there are some things which may make God respect human.
Kama unataka kumtumikia Yesu,
If you want to serve Jesus,
anatoa condition mbili.
he gives you two conditions.
Moja, lazima umfuatishe yeye.
One, you should follow him.
Kumfuata yeye unawezaje?
Following how you will follow him?
Soma Biblia uyaone maisha ya Yesu.
Just read your Bible and see the life of Jesus himself.
Yesu aliconcentrate kwenye huduma.
Jesus concentrated only in his ministry.
Hata siku moja wanafunzi wake wameenda kutafuta chakula,
Even one day when the servant, the disciple, went to find some food, he went and sit in the well.
yeye alibaki kwenye kisima, akakutana na mwanamke Msamaria, akawa anamhubiria habari njema.
He just met a Samaritan woman. And he preached about the good gospel.
Wanafunzi wake walipokuja wakamwambia, Bwana, umekaa muda mrefu bila kula,
And when the servants came, and the disciple came back and said, Lord, you have sat a long time without eating.
ungekula sasa.
And now just eat.
Akasema, ninacho chakula msichokijua nyinyi.
He said, I have a food that you not recognize it.
Chakula changu ni hiki, nifanye kazi yake Baba aliyenipeleka.
My food is this. To do his will for the Father who has sent me.
Hayo ndiyo maisha ya Yesu.
And that was the life of Jesus himself.
Alikuwa kikazi zaidi,
He was in work.
alikuwa ni mtu wa kazi.
He was workaholic in all his mission.
He was on a mission. Kwa hiyo anatoa sharti la kwanza, ukitaka kunitumikia lazima unifuate.
He said, if you want to serve me, you must follow me.
Lakini la pili, anaweka ahadi, yoyote atakayenitumikia
The second one, he put the promise, whoever who will serve me,
Baba yangu wa mbinguni atamheshimu.
my Father in heaven will respect him.
Kwenye Yohana Injili
In the Gospel of John, in that verse 3
sura ile ya 3 mstari wa 16,
and verse 13, 16,
16, andiko ambalo tunalijua sana.
the verse of which we know of.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kwamba kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
In that way, the Lord loves the world, and so he gives his beloved Son. So everyone who believes in him, he will not perish, but he have the eternal life.
Kwa habari ya upendo wa Mungu, upendo umeachiliwa kwa kila binadamu kwenye ulimwengu mzima.
About the love of God, the love is released to every man in all the earth.
Ni kweli Mungu anapenda wanadamu wote, wenye dhambi na wasio na dhambi, wote Mungu anawapenda.
It's true. God loves all human, sinners and the saints. All together God loves them.
Mungu hapendi dhambi, lakini hamchukii mwenye dhambi.
But God doesn't love sin, but he doesn't hate the sinners.
Mungu anachukia dhambi, lakini hamchukii mwenye dhambi.
But God hates sin, but he loves sinners.
Kwa hiyo kwa habari ya upendo, Mungu anapenda wanadamu wote, awe mpagani, awe Mkristo, awe dhehebu lolote lile.
But for the sake of love, God loves all men, whoever being the pagans, being the Christian, being any denominations, the love of God is touched to every man.
Upendo wa Mungu umeachiliwa kwa kila binadamu. Lakini anaposema habari ya heshima, sio kwa kila mwanadamu.
But when it comes to the respect, it's not for every man.
Mungu hajasema anaheshimu binadamu wote, no.
The Lord said that he doesn't say that he respects all the men.
Amesema anapenda wanadamu wote.
He says he loves all men.
Lakini inapokuja kwenye heshima, anasema mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu.
But when it comes to the respect, that the person, when the person serves me, my Father in heaven, he will respect him.
Ni heshima ya namna gani?
How respectful.
Hivi wewe unatembea hapa duniani, Mungu anakuheshimu?
You are walking in this world and the Lord will respect you.
Unategemea nini?
What do you expect?
Mungu anaweza akakuheshimu ukapigika?
Can the Lord respect you and being weak?
Mungu anaweza akajitamba na kuheshimu alafu ukafulia?
And can the Lord just respect you and be the way you are?
No way. Mungu hawezi kukuheshimu wanadamu wakakudharau.
Hapana. The Lord cannot respect you and the human being.
Hakuna heshima kubwa unaweza kupata kama hiyo
There is no much high respect you can get rather than that.
ya kuheshimiwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
That the Lord himself to respect you.
Lakini kwa Mungu kukuheshimu
But for the Lord to respect you, there is a condition.
kuna condition, kuna sharti.
There is an order.
Anasema yule atakayenitumikia, Baba wa mbinguni
For whoever will serve me, my Father in heaven will respect him.
atamheshimu. Soma kwenye kitabu kile cha Tito sura ya 2
When you read from the book of Titus in chapter 2,
mstari wa 11 hadi wa 12.
verse 11 to 12,
Nataka kukuonyesha kitu kingine kinaitwa neema.
I want to show you something else called grace.
Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
It says the grace of the Lord, just to save all the human race, it has been revealed.
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia hii, ili tuishi maisha ya utauwa
It teaches us to reject all evils and all the desires of this world, so that we may live the life, the holy life, and
na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa.
in this world.
Kwa hiyo kwa habari ya neema,
So about grace, the grace of the Lord,
neema ya Mungu yenyewe imefunuliwa kwa kila mwanadamu.
it has poured to all human.
Neema ya Mungu ilishafunuliwa tayari.
The grace of the Lord is already poured and revealed.
Ni juu ya wanadamu ama kuikataa ama kuipokea.
It's upon you to reject or to accept.
Neema ya Yesu ilishafunuliwa.
But the grace of the Lord is already revealed.
Ni juu ya wanadamu kukubali au kukataa.
It's upon the human just to accept or to reject.
Lakini kwa habari ya neema, neema imetolewa kwa binadamu wote.
But for the thing, about grace, it has been poured to all human.
Imefunuliwa kwa wanadamu wote.
It has been revealed to all human.
Lakini heshima ya Mungu ina masharti.
But the respect of God has orders.
Ni kwa wale tu watakaomtumikia.
It's for only the people who will save him.
Labda nikuonyeshe kidogo nini kazi ya neema.
Let me show you one thing.
Biblia inasema neema iwaokoayo wanadamu wote.
The Bible tells us the grace that saves all human race.
Kazi ya neema ya Mungu ni kuokoa mwanadamu aliyepotea.
The work of the grace of God is to save the human who has been perished.
Ni kukomboa mwanadamu toka kwenye dhambi.
Just to save the human from the sin.
Neema ikiwepo inatufundisha kukataa ubaya wa dunia hii.
When the grace is there, it teaches us to reject the evil.
Inatufundisha kushinda tamaa za kidunia.
It teaches us to overcome the desire of this world.
Inatuwezesha kuishi maisha ya utauwa, kuwa na kiasi
It enables us to live the holy life, to have
hapa hapa duniani.
the self-control in this world.
Kuna mafundisho potofu leo yanaenea duniani.
So in every those teachings,
Wakristo na walokole wanatiana moyo, wanasema brother, tunaweza kutenda dhambi tu.
the Christians, they encourage one another, say, brother, we can sin, you know.
Unajua anyway tumeokolewa kwa neema.
So we have been saved by grace.
Mbinguni tunaenda kwa neema.
And in heaven we go by grace, brother.
Unajua brother, usicomplicate sana maisha.
So, brother, don't complicate much more.
Ni neema.
It's just a grace.
Hajui tafsiri ya neema.
He doesn't know the
Kama neema ikiingia, inaokoa mwanadamu toka kwenye utumwa wa dhambi.
if the grace keep in, he saves human from the slavery of sin.
Kama neema ipo, inakufundisha kukataa ubaya, tamaa za kidunia.
If there is a grace, it teaches you to reject and all the desire of this world.
Neema ikiwepo, inakuwezesha kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kiasi.
If the grace is there, it enables you to live the life. That's the self-control's life.
True. Kwa hiyo anayesema ana neema alafu anatenda dhambi, neema hana.
So who says that he has a grace? And he says he is sinning, there is no grace.
Anasema ana neema alafu anajichanganya kwenye dhambi na machafu, hana neema.
Who say that has a grace and he makes himself and compromise, there is no grace upon him.
Biblia imeipambanua vizuri neema ya Mungu.
The Bible has explained well the grace of the God.
Ikiwepo itakusaidia kuishi maisha ya utauwa.
If the grace is there upon you, it will help you.
If the grace of God is in you,
Kama neema ya Bwana ipo ndani yako,
you will automatically say no to sin.
moja kwa moja utasema hapana kwenye dhambi.
You will have a self-control.
Utakuwa na kiasi.
You will live a holy life.
Utaishi maisha matakatifu.
These are the signs to prove that there is grace in you.
Na hii ndio alama ya kusema kwamba kuna neema ndani yako.
Turudi kwenye somo letu.
Let's come back to our side.
Neema Mungu ameiachilia kwa wote.
Grace, God has released all people.
Lakini heshima hatoi kwa kila mtu.
But respect is not for everybody.
Alisema mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu.
He says, if someone saves me, my Father in heaven will respect him.
Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 7,
In the book of Genesis, in chapter 4 and verse 7,
Mungu anamwambia Kaini, kwa nini uso wako unakunjamana?
God tells Cain, say, why you have a grudges?
Kama ukitenda vyema, je, hutapata kibali?
If you do well, will you not get a favor?
Kumbe ili upate kibali
So if you get favor, so that you can get favor, you need to do good.
unahitaji kutenda vyema. Unahitaji kufanya lililo sahihi.
You need to do a correct things.
Unahitaji kufanya wajibu wako.
You need to do your responsibility.
Hii ni hadithi ya Kaini na Abeli.
This is the story about Cain and Abel.
Wengi tunaifahamu.
But all of us, almost all of us, we know.
Wote hawa walitoa sadaka mbele za Mungu.
These people, they give the offerings, the sacrifices before the Lord.
Lakini mmoja alichagua sadaka ambayo ni mabaki,
But others, they just found
vile vitu vya ziada ambavyo hana shida navyo.
the Cain, the excess things.
Exactly, ndiye akaamua kumpa Mungu.
And he decided to give God.
Huyu mwingine alichukua sehemu ya kwanza, sehemu iliyonona zaidi,
And this another person, Abel, he just give the first place, the one which is good, the sacrifice which is good.
sadaka iliyonona. Kama mchungaji wangu alivyosema, sadaka inayoumiza,
And that time my pastor said that the offering that costs, the offering that costs you, that's the offering decided to give God.
sadaka inayokugharimu, ndio sadaka aliamua kumpa Mungu. Na kulikuwa na matokeo tofauti,
And they had a different outcomes about these two people.
kulikuwa na mrejesho tofauti,
Different outcome about these people.
reaction ya Mungu ilikuwa tofauti kwao.
Different reaction from God.
Biblia inasema Mungu alimtakabari Abeli
The Bible tells us that God accepts Abel
na pamoja na sadaka yake.
and his offerings, sacrifice.
Unapotoa sadaka nzuri, Mungu anapoikubali sadaka, automatically anamkubali na mtoa sadaka.
When you give the good offerings, when the Lord accepts the offerings, automatically he accepts the giver.
Mungu anaposhuka juu ya sadaka,
When the Lord descends upon the sacrifice, automatically he descends to the giver.
automatically anashuka juu ya mtoa sadaka. Kwa hiyo Mungu alimkubali Abeli.
So God accepted Abel.
Mungu aliachilia kibali juu ya Abeli.
And the Lord released the favor upon Abel.
Kaini akapata wivu.
And the Cain got the...
Kwa nini Mungu anamkubali huyu ananikataa mimi?
It's why God is accepting Abel and rejecting me.
Kwa nini huyu dogo ana kibali sana?
It's why this young man has a favor.
Kila anapoenda mambo yanamnyokea.
Wherever he goes, things go straight.
Kila anapofanya anafanya kwa wepesi.
Whatever he does, he does it easier.
Akapata wivu, akakusudia nitamuua huyu.
He got jealous and intended to kill Abel.
Mungu akamwambia Kaini, hata wewe ukifanya vyema utapata kibali.
And the Lord told Cain, even you, if you do good, you'll get favor.
Kibali hapati mtu yoyote.
The favor does not get, anyone does not get a favor.
Kibali anapata yule anayetumika, anayefanya kwa Bwana vitu vya thamani.
The favor got someone who is saving, someone who does for God, values things.
Yule anayefanya vyema ndiye anayepata kibali.
The one who does good, he is the one got favor.
Mungu anasema nini juu ya nguvu zake?
What does God say about his power?
Aliwaambia mitume kwenye Matendo 1:8,
He told the apostles in Acts 1:8, and you shall receive the power when he comes upon you, the Holy Spirit.
mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Mungu amesema hatakaa tena kwenye jengo
The Lord tells us he won't stay in the tabernacle
lililojengwa kwa mikono ya wanadamu.
that is built by the hands of humans.
Kwenye Agano Jipya Mungu amesema hatakaa tena kwenye sanduku la agano lililojengwa kwa every brother that walketh disorderly and not after the tradition which they received from us.
In this New Testament, the Lord said that he cannot say in a...
In another language, God was saying, abstain yourself from anyone who is not walking according to the principles of God.
Kwa lugha nyingine Mungu anasema jitenge kwa yeyote ambaye hatembei sawasawa na kanuni za kimungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Because God is God of order. God is God of principle.
Mungu ni Mungu wa
Baraka za Mungu zina kanuni.
the blessings of God has a principle.
Kibali cha Mungu kina kanuni.
The favor of the Lord has a principle.
Heshima ya Mungu ina kanuni.
The hand of God has a principle.
If you do the right thing, the favor of God will be your portion.
Ukifanya sahihi, kibali cha Mungu kitakuwa sehemu yako.
Kataa kukaa kama mzigo ndani ya kanisa.
Reject to be a burden in the church.
There is something you can do in the church.
Kuna kitu unaweza kufanya kanisani.
Hata ukifagia tu kadeki, that is something you have done.
Even if when you sweep and just mop, ni kitu umefanya.
Hata ukawa ni mtu tu wa kuwatia watu moyo, wa kuwakaribisha, wa kuwakarimu watu, ni huduma.
Even if you be someone, even if you do something to encourage, that's a ministry.
Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 12, pana tofauti ya karama, pana tofauti ya huduma, pana tofauti ya kutenda kazi, lakini roho ni yeye yule.
The Bible tells us in the First Corinthians chapter 2 that there is a difference in the gifts. There's a difference in talents also. There is a difference in it working. But the Spirit is one.
Kuwa mtumishi, kumtumikia Mungu, sio lazima uwe unatumika madhabahuni.
To be a servant, to serve God. Not only to serve in this altar.
Kuna watu wito wao sio wa madhabahuni.
The people at the other people's call is not in the altar.
Na nitakupa mfano wa mtu mmoja ambaye ninampenda sana, anaitwa Yusufu wa Arimathaya.
I give you an example of one person, which I love him. It's called Joseph of Arimathea.
Namjua huyo mtu?
Do you remember that person?
Wangapi mmewahi kumsikia? I love that man.
How many have heard? Nampenda mtu yule.
Yusufu wa Arimathaya.
The Joseph from Arimathea.
A rich man, a God-fearing man, a good man, a disciple of Christ.
Mtajiri mmoja. Mtu wa kumcha Mungu. Mtu mwema. Mwanafunzi wa Yesu.
Wala hakuwepo kwenye wale 12.
And he was not part of the 12.
Lakini unajua huduma yake, baada ya wale watu kumchakaza Yesu msalabani,
But do you know his ministry? But all other people after just beat Jesus bitterly and they killed him.
wakawa wamemuua, mitume wengine wote wa Yesu walisambaratika, wakijua tumaini letu limepotea.
All other disciples ran away and disappeared and say, our hope is disappeared.
Wengine waliokuwa wanamfuata Yesu wakasema, yule
And others who have followed Jesus say that those who has healed us, they have already killed him.
aliyekuwa anatuponya ashamuua, yule aliyekuwa anatupaka mikate ashammaliza.
They have given us bread. They have finished him.
Watu wabaya jamani, hebu tuondoke wasije wakatuona na sisi wakati wakasema na wewe ni mmoja.
These people are too bad. Let's leave so that he cannot kill us as well.
Watu walitawanyika baada ya Yesu kukata roho.
The people spread and disappeared.
Lakini Yesu kwa mujibu wa maandiko ilikuwa lazima azikwe,
But according to the scripture, Jesus was supposed to be buried.
na alikuwa anatakiwa kuzikwa kwenye kaburi ambayo hajazikwa mtu bado.
And the should not be, the apostles got feared.
Watu mitume waliingia hofu wakati wa mateso ya Yesu. Nyinyi mnajua Petro ambaye ni kihelele namba moja alimkana Yesu mara hizi,
You know, Peter denied Jesus 3 times.
akasema toka zako usiniletee nuksi, simjui mtu huyu.
Just go away, I don't know this person.
Siku ile Yesu anakamatwa pale Getsemane, watu walitoka nduki.
The day that Jesus was caught in Gethsemane, people ran away.
Jamaa mmoja alishikwa akawaachia nguo akatoka kichele, akaona isiwe tabu, kama ni nguo Roho yangu we.
Someone left his piece of clothes and ran away.
Kwenye mazingira kama hayo ambayo kanisa limeingia hofu, watu wanamuogopa Pilato, wanamuogopa Herodi, wanajua huyu jamaa hana mzaha.
In that kind of environment, the church has, the people fear of Pilate, the people fear of Herod. They say that the people is not joking.
Aliinuka mtu mmoja na ujasiri,
Someone rose up with a full of confidence.
akamwendea Pilato, naomba kibali cha mazishi.
He go to Pilate. Just give me Mary who came to and put
Alafu kuna wanoko fulani wakataka kumzuia, wakasema huyu ana haya manukato yana gharama sana, mjue angekuja kanisani hayo tungefanya mkutano wa injili angesaidia maskini.
those perfume is so expensive and you could have up the poor.
Yesu akasema wacheni,
He said, leave that.
hata mimi napenda vya thamani.
Even I love the valued one.
Anauandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko, kwa sababu kila mahali injili itakapohubiriwa
He just prepared my body for thee. Everywhere where the gospel is,
jina la mwanamke huyu litatajwa
the name of this woman will be mentioned because of her remembrance.
kwa ajili ya kumbukumbu lake. Nikuulize swali, yule mwanamke alikuwa mwinjilisti?
Let me ask you, if that woman was she was not.
Wala. Anatajwa kwa sababu ya
She was mentioned because of
mzigo wa thamani aliyompaka Yesu.
the value perfume
Na kwa taarifa yako, huyu ndio mtu pekee aliyepata neema ya kuandaa mwili wa Yesu,
she put to it. This is the only young woman got the favor to prepare because other people were spread.
kwa sababu wengine wote Yesu alipokufa walitawanyika. Baada ya Yusufu kumzika, siku ya tatu ndo wakakumbuka Mariamu, wakaenda kaburini wakakuta is too late.
After the Joseph buried, the third day they remember the perfume, but it was too late.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Mungu hataheshimu kila mtu,
Lord will not respect everybody, not give favor to everyone,
hatatoa kibali kwa kila mtu, lakini yule atakayejitoa kufanya kwa Bwana,
but the one who will just devote to give for the Lord, to do something good, he will see.
kufanya lililo jema, taona kibali.
Nimeweza kubarikiwa kabisa na ibada ya leo katika kanisa la BMCC TAG Beacon Mission Christian Center ambayo imefanyika hapa Nyegezi Mwanza. Na mhubiri wa leo alikuwa Raphael Banze ambaye ameweza kutufundisha kabisa kuhusiana na kanuni ambazo zitaweza kutusaidia kufungua kibali cha Mungu. Umekuwa pamoja nami Barbara Santana, lakini vile vile Nanga na mwandaji wa kipindi hichi Makuliga na dereva Tideus Marco. Mungu akubariki sana, tukutane tena Jumapili ijayo.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa, ninamjua.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mwaka 2021 tumerudi tena. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Andrew Chikwanda anakuletea mafundisho ya neno la Mungu ambayo mwaka huu yamebebwa na ujumbe unaosema wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.